Naam, mpenzi msikilizaji wa Radio Mum FM, hapa huko na Maalim aliyosema Sheikh Abdallah Gunda. Ndugu yangu hapa mtangazaji ameniambia nikueleze kidogo umuhimu wa dua. Ukitazama Qur'an karibia yote, nasema ile Qur'an inatuonyesha umuhimu wa dua, yani nafasi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika maombi. Ukiangalia mitume wengi kutokana na changamoto mbalimbali, basi wao walimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwomba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatuambia endapo mja atakapomuuliza, anapomuulizia Allah yuko katika umbali gani, yupo katika namna gani, basi Mwenyezi Mungu amejibu akasema, fa inni qarib, mimi niko karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'an, mimi najibu maombi ya mwenye kuomba pale tu anaponiomba, tena idha da'an. Kisha akasema falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Hii ni ishara kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake ana umuhimu upo bora sana katika swala la kumwomba yeye. Lakini isitoshe tu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a huwa al-ibada, au katika riwaya nyingine anasema ad-du'a mukhu al-ibada, kwamba dua ndiyo ubongo na ndiyo ibada yenyewe. Ukiangalia katika Suratul Fatiha ile ambayo ndiyo ummul kitab, kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitazama Suratul Fatiha ile ambayo imeanza na alhamdulillahi rabbil alamin au imeanza na bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Katika Qur'an ili tamko alhamdulillahi rabbil alamin limetajwa mara sita tu, lakini mara yake ya kwanza imetajwa katika Suratul Fatiha ambayo ndani yake pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi: alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim. Baada ya kueleza Mwenyezi Mungu sifa zake, umuhimu wake, nafasi zake, akatuonyesha na akatufundisha kwamba tumwambie Mungu vipi, iyyaka na'bud alafu wa iyyaka nasta'in, kisha ihdina siratal mustaqim. Hii ni ishara kwamba Mwenyezi Mungu anafundisha mwanzoni tu, hata unapokuwa kwenye swala, jambo la kwanza ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa nafasi ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu au ndani ya Qur'an au kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo nafasi ni kubwa sana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaani kila Muislamu anatakiwa apate nafasi hiyo ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mmoja katika wasomi anasema, ya ayuha albaki ala zamani madha hasbi wa hasbuka ma tuhissu min arridha law anna dam'a al-aini yarji'u khabira wa yu'idu ayyama ash-shababi wa man qala labakaitu dahran wattakhidhu min al-buka khillan walakin la mafarra min al-qala hawwin alayka fakullu shay'in zailu illa alladhi farada al-fara'idha wartala. Haya ni maneno ambayo anatufariji, anatuambia kwamba pamoja na huzuni zako, pamoja na changamoto zako, maana yake ukimwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukamuomba hasa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anaondosha kile ulichokuwepo nacho tena kwa haraka sana. Anasema ila lile ambalo Mwenyezi Mungu labda amelikadiria kwamba likupate, lakini hata ukifuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanaonyesha wazi kwamba hata kama hiyo faradhi ambayo imekadiriwa au hiyo kadari imekadiriwa, basi hakuna kitu ambacho kinaondosha hiyo kadari isipokuwa dua kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unaponiambia nielezee umuhimu wa dua, basi muda nitautumia sana, kwa sababu mmoja anasema idha basata zamanu alaika huznan wa shahha alqalb min qatrin wa ma fala tahni lidhalika alhuzni ra'san wa natih kulla najmin fi as-sama wa mudda yadayka lirrahmani dawman liyujzi as-su'd fi majra ad-dima.
Okay.
Anasema kinachotakiwa katika maneno marefu haya, anasema endapo zama nyakati zinakupa huzuni sana. Kuna baadhi ya watu kila anachokifanya yeye hakiwi, kila anapopambana na pambano yake hayakai vizuri, Kila anapojitibu haponi. Anasema endapo zamani au nyakati zimechukua nafasi kubwa ya kukupa huzni, moyo ukawa na huzni, basi usipate shida bwana. Anasema wamudda yadaika lirrahmani dauman, hakikisha unanyosha mikono yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake tunafundishwa namna nzuri ya kwamba mtu akipata shida wa kumwelekea hasa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yakumbuka maneno ya Imam Ali, Sayyidina Ali ibn Abi Talib, katika yale mashairi yake aliposema wa idha shadaidu aqbalat bijunudiha, katika maneno marefu pale akasema, endapo mtu umepata mitihani ukapata shida nyingi ambazo zinakusumbua sana, anasema fala tarju min akhin au sahibi, usitarajie kwamba kuna binadamu ana nafasi kubwa ya kuweza kukusaidia, au awe ndugu au awe rafiki, kwamba anaweza akachukua matatizo yako yote. Kama ni ndugu au rafiki atachukua nafasi ndogo sana katika kukusaidia, au muda mdogo sana katika kusaidia. Bali Imam Ali akasema farfa yadaika ila samaa, farfa yadaika ila samaa fafauqahu rabbun idha nadaitahu malajak. Hakikisha unainua mikono yako, unaiinua mbinguni, kwa sababu ndani ya mbingu tunasema kwamba, au juu ya mbingu kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye idha nadaitahu, ukiamua kumuomba vizuri kabisa, malayak, hawezi kukuacha bure.
Naam, shukran sana Maalim Abdallah Gunda kwa mukadima huu, kwa utangulizi huu kufuatia swali letu la umuhimu wa dua kwa mja.
Naam. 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 Naam.
Bila shaka msikilizaji, umepata kusikia namna ambavyo Maalim Abdallah Gunda alivyojaribu kuingia kwa ndani.
Naam.
Mimi nimuuliza tu kwa juu juu, lakini akaingia kwa ndani, na nimemwashiria hapa kwamba muda unakwenda sana, hebu tuache kidogo, kama mwenyewe alivyosema kwamba ukizungumzia umuhimu wa dua basi tunaweza tukatumia kipindi chote hiki anazungumzia masuala ya dua.
Naam. Naam. Naam.
Sasa kwa kuwa sisi binadamu tumekuwa na changamoto nyingi za kimaisha, na bila shaka dua hizi zinategemeana na changamoto ya mtu, au pengine nataka kujua kwamba changamoto yangu mimi na changamoto ya Abdul Hamis Ndumesi zinaweza zikawa zinatofautiana.
Naam. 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 Naam.
Kwa upande wa dua, wewe umezigawanyaje hizi?
Naam.
Na aghalabu tumekuwa tukiona baada ya dua kuna mavitu vichwani yanatokatoka, unasikia mtu anapandisha, anafanyaje.
Naam. Naam.
Pengine matatizo gani hasa kwa utafiti wenu nyinyi watu wa Gunda Dua Center mmegundua ambayo watu wengi, japo sio wote, lakini watu wengi wakija watu 10 kwenye kituo chako ama hata sasa hivi hapa
Naam. Naam. Naam.
utafiti unaonyesha kwamba wanasumbuliwa na janga gani? Wengi, mimi katika utafiti wangu kama mwanahabari nimeona ama wamekuwa wakituambia sana kwamba masuala ya majini, lakini pia sihiri, uchawi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu mimi sio mtu wa kwanza kuzungumza nawe, nimezungumza na watu wengi.
Naam.
Sasa sijajua ninyi utafiti wenu unapita humu humu au umejikita kwenye maeneo mengine miongoni mwa shida na madhila ambayo yamekuwa yakiwakuta wanadamu, kama ulivyosema, mtu anapambana kwelikweli, lakini mpaka mwisho anakuambia bwana, unahitaji shilingi ngapi?
Naam.
Bwana, mimi nahitaji ningepata milioni 5 tu na hizi za kwangu, ambaye basi hilo limekwisha hilo.
Naam. Naam.
Yani limekwisha. Unakwenda anakwambia tayari kuna aina fulani hivi ya gundu limeangukia, anakwambia yani unakuta mtu kwanza amenuna tu getini, unapiga, yani unajiuliza nini shida?
Naam.
Mbona kila ninapokwenda jambo linafika mahala fulani nataka kutatuka? Yani unaona baadhi ya watu wengi sasa hivi ukifungulia simu wanakuambia vitu vya namna hivyo.
Inakuwa ni kikwazo. Naam.
Au mtu anaweza kuwa ana kilimo ambacho watu wengi wanatoka kwa kilimo hicho, lakini akijaribu yeye kuingiza kwenye kilimo mambo yanaharibika.
Naam.
Au mtu anasema bwana, wewe bodaboda mimi zimenitoa hizi bodaboda, nilianza na bodaboda hii moja tu ya kipande, mwisho nikapata. Sasa wewe ukijaribu unafika mahala unakwama. Nyinyi watu wa dua huwa mnajua nyinyi mambo haya, hebu tuambie tatizo ni nini, au tuseme changamoto ambazo zinagusa watu wengi zinatokana na nini?
Naam, yani hapo ni sawasawa na kwamba lile somo langu linalosema limadha namrudh, kwa nini tunaumwa, au walimadha nafshil, kwa nini tunafeli. Yani unakuta kwamba binadamu Anaamua kupambana katika ishu fulani, lakini hafikii malengo. Lakini unakuta binadamu huyu hata kama ana maradhi amehangaika sana kujitibia, lakini haponi. Shida ni nini? Shida kwanza tunasema kujua al-urfu bil mashakil, yani kule kujua matatizo, nau'un min al-ilaj, ni moja katika tiba. Huwezi ukatibu tatizo bila kulijua chanzo chake, asili yake na namna gani ya kuweza kulitibu. Watu wengi wanatibu kwa kukariri kwamba fulani nilimuona akisoma kitu fulani kwa mtu fulani, basi na yeye anabeba ile, alafu anafanya kama alivyofanya yule fulani, lakini hiyo kitu si sahihi. Sio sahihi.
Sio kanuni nzuri.
Hapa ninaye doktor mmoja anaitwa Osama Al-Iwadhi, ana maneno yake anasema, kadiman qalu, wasomi wanasema bwana, asiru fil kufufi walaisa fil hurufi. Maana yake hii, haya ni maneno ya kibingwa sana ambao unatakiwa mtu ukae vizuri. Kwanza ukae na wataalamu, ukae na walimu wa kuelimishe kwamba tatizo fulani linatokana na kitu fulani na linatibiwa kwa namna fulani. Hii Qur'an unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuwatibia watu, lakini ukafeli. Lakini mwenzako alipata taaluma na akakaa na wazee vizuri na mashehe wakampa njia nzuri, basi akatumia Qur'an hiyo hiyo, akatumia aya hiyo hiyo, lakini mtu akapona sana. Kikubwa ni kujua njia. Mmoja katika wanazuoni anaitwa Az-Zarnuji anasema watu wengi wanafeli kwa sababu wanakosea njia zao, njia za kupata elimu au njia za mafanikio. Kwa hiyo namna nzuri ya kuweza kutibu au kutatua tatizo kwanza ni kulijua. Naam, ujue kwamba tatizo hili ni tatizo gani na limetokana na nini. Sasa kwa utafiti wetu, nirudi katika swali lako.